Kikongwe mwenye umri wa miaka 80 mkazi wa kijiji cha Kamena, halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita, aliyefahamika kwa majina ya Teleza Mwandika, amemwomba mkuu wa wilaya ya Geita kusuluhisha mgogoro wa mashamba baina yake na watoto wa marehemu mume wake ambao wanatuhumiwa kumdhulumu mashamba aliyoachiwa na mumewe. Akitoa kero hiyo mbele ya mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi sambamba na kusikiliza kero za wananchi katika kata hiyo, kikongwe huyo amesema wakati mume wake anafariki alimwachia mashamba ambayo yamempelekea ugomvi na kufikishana katika vyombo vya sheria.
Ngoshi wane wazumalika amashamba nonyanganyiwa nagayiwa hakulima ulu nakalime shiliwa bashijana abo bagulamo aliyo nene natagugije bagula abene. Nene hang'o ndimulomba nimilile badugu bane imihayo yeniyi ndimulomba giko duhu nanyanyashiwa amashamba gane nalī nangoshi wane uzumalika haha nagaya na hakulima ulu nakalima ishiliwa shajaniwa bading'wa abana bane bakalugalīlwa angu bibi biba amashamba gabo aliyo gati gabo batagūlile nene natagūgije ndīma na mashamba gane nalekelwa na ngoshi wane na familia.
Baada ya mume wake kufariki akawa amenyang'anywa mashamba. Watu wanalima wakidai kwamba wameuziwa, lakini hawajawahi kuuziwa. Ikitokea watoto wake wanaenda kulima kwenye ile shamba, wale wanaojiita sasa ndio wamiliki wa mashamba yale kwa wakati huu wanawafukuza wale watoto wake. Kwa hiyo ananyanyasika, hana sehemu ya kulima, ili hali mume wake wakati anafariki alimwachia mashamba. Ina maana watu wameshaingia bila utaratibu, bibi hana sehemu ya kulima, anaomba umsaidie. Ango mama aho bandi okole mwilale ngono mo wawa iko kulalamika hose hose.
Katika hatua nyingine, kikongwe huyo amesema tayari kesi hiyo imeshafikishwa katika baraza la kata na kusuluhisha kesi hiyo ambayo tayari ilishatolewa maamuzi na kikongwe huyo kushindwa kesi.
Abatale batale mpaka bukoli tukashika tulalamika nahenaha balemelamo angu giki bise amashamba gise twagula aliyo nulu baligula nene nalī nasata niyo nalī natīho aho wazumalika ūngoshi wane ninga nuja kūsibitali nūyūyo watunyanyasa ng'wana wa ngoshi wane wa munumba ya ng'wisho gete ate nūlū gīkī wahe ng'wana wa ngoshi wane ūyo watunyanyasa amashamba aho wazumalika ūise wiza walī wenga būja he Zanzibar.
Sawa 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 sawa, twakifika. Yani anamaanisha kwamba ishafika kwenye ngazi za juu, lakini bado wameng'ang'ania kwenye shamba, na aliyeng'ang'ania kwenye ile shamba ni mtoto wa mme wake, manake yeye ni bi mkubwa, alafu kuna mke mwingine na mke mwingine pia. Kwa hiyo ile familia ya mwisho, kijana wa ile familia ndiye ameng'ang'ania yale mashamba. Ango mama, bibi wawa yuko shika baraza lya kata eryako shughulikila malali
Kutwashikako pyahose du nīyo mamyaka tūlī na mamyaka tūlījako ndeha ūmunimīlile badūgū bane nene amashamba gane gashoke nayūlīma.
mwashikako au mwaje uko ko boyomba kine.
Ūyomba kinahe ūlū gīko tūbale ūlū baja kwane bakaya gīkī bise twagūla alū nene natagūgije batafunije nūlū hela nene natabonia nūlū igana.
Aya. Anasema kwenye hatua yote ameshachukua hatua zote pa kwenye baraza la kata la ardhi, lakini kila wakienda kule wale nao wanamwambia kwamba walishanunua, lakini yeye hakuwahi kuuza. Anaomba umsaidie.
Naye afisa mtendaji kata ya Kamena Isa Isa amekiri kupokea mgogoro huo huku akitolea majibu ya bibi huyo ambaye baraza la kata liliamua mashamba hayo kuwa siyo ya kwake.
Huyu mume wao alikuwa na wake, akazaa watoto mbalimbali.
Nataka tu kujua iliamuliwaje mahakamani.
Iliamuliwa kwamba yule aliyekuwa anadai mtoto wa mke mwenzio kwamba ile kuuza haki yake kuuza, akawa ameuzia wale, mahakama ikawa imebariki.
Kwa hiyo mahakama imemnyang'anya mama haki, si ndio?
Ndio.
Ama imetoa haki kwa mtu mwingine kwa namna ambavyo imeona yenyewe inafaa kwamba haki ni ya nani, si ndio?
Toa haki kwa mtu mwingine. Ndio.
Ndio.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amesema kile ambacho kiliamuliwa na mahakama kinatakiwa kufatwa na endapo hajalizika na uamuzi huo anatakiwa kukata rufaa.
Lakini kwa kuwa jambo lilikwenda mahakamani na mahakama ikatoa hukumu, kile kilichoamuliwa mahakamani ndicho ambacho kinatakiwa kitokee kwenye maeneo yenu. Ambaye anakuwa hajaridhika anatakiwa kukata rufaa kwenye mahakama ya juu zaidi yake. Ila ingekuwa bado hamjafika mahakamani, mimi ningeanza kulisikiliza hapa ili walau tuone namna ya kufanya usuluhishi. Kwa hiyo ni vyema mkafuata utaratibu huo katika kuendelea kuitafuta haki.